Lolote. Yaani pale kuna kutisha tu rafiki yangu. Sasa mkwaje ataupatia wapi? Yule yenyewe mlinzi tu pale mbele pale wasema mkwaje utakutolea wapi kichango? Afu nilikuwa nakuona namba kweli yani. Ndio nini sasa umefanya na Poa asikie yule pale hana lolote, mimi ndo nakuelekeza, mimi sinamjua yule
Ah, baba. Baba. Baba, mda mwingine mwanangu unaangalia na uhai wako ujue, yaani unaangalia uhai wako. Si bado tunadai mwanangu, bado tunataka tufanye yani mabalaa kibao. Watu kama wale wanakuwa wamepita jeshini, wamepita sehemu nyingi, wamepita yule anachova ndani. Si unajua bwana, usimdharau kama unaona bwegebwege tu, kama unaona ile ndezi. Yule mwanangu ule usimuone vile, na kama wale wanavyokuwa. Wanajeshi, maaskari wanakuwa kama mazomwe, lakini balaa lake baba. Ah, yule anachuma. Mimi nikaondoka ndugu yangu. Nikaona hapa, nisije nikamwaga utumbo bure hapa. Nikaondoka mwanangu, ndio hivyo.
Usiogope, sina muda wa kukaa hapa. Kilichonileta, tafadhali, lile jaribio lako na kijana mwenzio kuhusiana na kumzuru yule kijana, acheni mara moja. Umenielewa vizuri?
Sasa na kuhusu deni letu je?
Sasa kuhusu haki yenu mtaipata na kila mtu atalipwa, ila mtaponyeka kwa kufanya vitu vyema, kumrudia Mungu na kuacha mambo yenu yote ajabu ajabu mliokuwa mnafanya, lakini haki yenu mtaipata. Umenielewa? Sina muda wa kukaa. Beka, nimekuja sasa.
Ndio, nimekuona umekuja. Maana sasa hivi nishakuzoea.
Nadhani nilikupa ahadi kwamba kuna siku ya ukombozi ambayo itabadilisha maisha yako kutoka hapo yalipokuwepo kwenda kwenye maisha mengine kabisa makubwa.
Yaani wewe kila siku kwako ni ahadi ahadi tu, unanisaidia saidia vitatizo vidogo vidogo. Hili tatizo kubwa, kwa nini unashindwa kunisaidia? Naomba unisikize mimi niongee. Yaani unapokuwa unaongea mimi sio kwamba naangalia huku na huku kwamba nakudharau, sikudharau. Najua kwamba wewe ni msaada wangu, niko kwenye matatizo makubwa. Yaani bora ile siku ambayo nitakujiua kule ungeniacha mimi nife.
Sio kosa lako, kila binadamu wengi mnakosaga subira, lakini nikwambie kitu kimoja, anayegawa riziki ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi viumbe ambao tumeumbwa ni kufuata tu utekelezaji. Yeye ndo anayeamua ampe nani, amnyime nani, na ampe nani na kwa wakati gani.
Sasa hivi ndugu yangu, nina imani mimi ninachohitaji ni masharti yako. Niambie tu bana, masharti yangu ni 1, 2, 3. Niatimiza masharti mradi mimi nifanikiwe. Kwa sababu sasa hivi nishachoka kuishi kwa maisha ninayoishi mimi, nishachoka. Siku ile umeninusuru kufa. Ila kilichobaki sasa hivi uamuzi nitakaochukua nitajua mimi mwenyewe. Nitakunywa sumu, nitajua mimi. Kwa sababu nishachoka hizo ahadi ndogo ndogo kila siku haziishi. Unisaidia unasaidia kwa, lakini sio kwa ile tatizo kubwa. Tatizo kubwa hili ambalo leo kwa nalo mimi nao ni sibu ambalo limefika shingoni. Sikuelewi. Yaani unatokea tokea tu, unatokea tokea tu bila msaada wowote, unakuja kuja tu mtu unakuwa na mawazo tofauti afu unakuta na mawazo tofauti. Sasa umefuata nini sasa? Au ndio umekuja kunisaidia?
Sikiliza nikwambie kitu, alafu unavyoongea na mimi jua unazungumza na kiumbe mwingine kabisa na ni tofauti. Kwa nini unalalama na kwa nini unapaza paza sauti?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kukuahidi hata siku moja juu ya ahadi ya ambayo mimi nimekuahidi leo.
Sio unaniokoa au nitakusaidia, nitakusaidia. Masharti, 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 masharti. Hayo masharti. Leo tena umekuja, najua muda utanikomboa tena kwa matatizo niliyokuwa nayo. Ahadi.
Siku ya ukombozi imekaribia. Na hivi ndivyo ambavyo nimekuja ili kukupasha habari njema, alafu nakuja unalalama lalama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kesho saa 7 naomba tuonane pale kwenye njia ya Goroka.
Kama kesho nitakapokuja hapo Goroka, hiyo njia ya Goroka, nisipokuona, naomba potea kwenye maisha yangu. Potea kwenye maisha yangu. Mimi niliona bora hata nikatulie kwa Mwenyezi Mungu, nitapata maisha mema kwa Mwenyezi Mungu. Japo nitakuwa na vizambi vidogo vidogo mwenyewe ninapojidanganya, lakini kwa ningeenda kwanza maisha yangu mapya bwana. Sio unaniokoa au nitakusaidia, nitakusaidia.
Haujui unachokisema, lakini unasema kwa sababu unasema. Na muda mchache sana wa kukaa hapa. Naomba nikuombe kitu kimoja. Kesho nimekwambia tuonane saa 7 kwenye njia ya Goroka. Umenielewa?
Haya bwana, wewe nenda bwana, mimi nishakuzoea. Wewe sina kujua unakuja upepo, unaondoka upepo. Wewe nenda. Nishakuzoea. Sijui jini, sijui msukule au huyu mtu anataka anisaidie saidie baada ya hapo aje anitoe roho. Haya maisha haya. Lakini sio mbaya kama jini atajua mwenyewe. Mimi ninachotaka mimi ni mafanikio yangu tu, anifanikiwe.
Natumai umekuja muda mwafaka. Na sidhani kama kuna muda wa kupoteza. Tungeenda eneo husika ili tukafanye kitu ambacho tumeahidiana. Hakuna muda wa kupoteza.
Nina imani nizumuno na kunileta hapa ni kujua masharti, sio kitu kingine.
La hasha. Haujakosea. Mungu ana sababu zake, lakini pia kwenye ahadi kuna deni pia. Na sio kwa uwezo wangu bali uwezo wa Mungu. Sina haja ya kukuficha tena juu ya masharti, ila ni muda mwafaka wa kukuelezea juu ya yale masharti ambayo niliyokuahidi kwamba nitakueleza. Masharti ya kwanza, inabidi ufanye ibada, urudi kwa Mola wako, utubu na uachane na yote ambayo ulikuwa unayafanya, hususan kwa yale machafu ambayo hayampendezi Mungu. Lakini swala la pili, miezi yote ya Ramadhani uweze kufunga. Lakini licha ya hivyo, kuna suna zinazopatikana Jumatatu na Alhamisi. Nadhani utakuwa umenielewa. Lakini pia la tatu, inabidi ujitahidi kuifata elimu ya Mwenyezi Mungu. Uisome, utafute walimu wa kufundisha. Maana anayefanya jambo bila kuwa na uhakika nalo au kuwa na elimu nalo ni sawa na kutofanya kitu chochote. Sadaka ambazo zinazopatikana misikitini ambapo utakapokuwa unaswali uweze kujitahidi kutoa sadaka. Kwa hayo machache, na utakapojitahidi kuwa mcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakumulika na hatimaye mambo yako yote yatafunguka.
Masharti yote yalikuwa yananiumiza kichwa kwamba masharti gani, masharti gani. Kama shetani ya mcha Mungu kurudi kwa Mungu, hilo ni jambo jema, nimekubali.
Na hayo ndiyo masharti. Nadhani ulikuwa unajiuliza sana, labda ungefikiria kwamba mitishamba, ungefikiria labda kwenye mizimu, lakini hayo ndio masharti.
Je, kuhusu deni la Ligogi?
Ligogi niliamua kumalizana naye mwenyewe kwa sababu alikuwa hayupo kwenye ubinadamu na alikuwa analazimisha wakati mwingine mimi kufanya vitu ambavyo sikupaswa nivifanye, na ndio maana nikaamua kumalizana naye. Nadhani juu ya hilo utakuwa huna tena swali. Na habari nyingine ya kufurahisha, Ligogi amekuwa mcha Mungu na ameamua kabisa kuhama huu mji wenu ambao mliokuwa mnakaa. Natumai muda umeshaenda sana.
Ama kwa hakika inabidi nikubaliane na hii hali, nitubu na nibadilike, nifanye mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu ili nitoke kwenye hili wingu zito. Nakubali na kuthibitisha ya kuwa hakuna apaswawe kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Hivi kwa nini nawaza vile? Mbona mawazo yale yanafanana na ukweli kabisa? Yaani yanashabiana na kile nilichokiona. Inawezekana ikawa ni kweli. Beka akawa mtu wa mazingara, ama akawa mshirikina, ama akawa mchawi. Hii kitu inaniumiza sana akili. Cha msingi nimfuate Naka nimwambie ya kwamba katika deni hili mimi najitoa, sitomdai tena Beka. Itabidi nikubaliane na matokeo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi na ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu unaonekana ni mtu wa mawazo sana, yani ukikaa muda wote unawaza, yaani au ndo mauzauza yale yalokukuta yale, ndo akili haiko sawa kabisa.
Sio kama hivyo, tatizo ndugu yangu wewe unaongea tu, swala lija kutokea wewe, leti lingekutokea wewe usingekuwa unaongea hivyo.
Achana na mambo mwanangu, hivyo vitu kama si vya ajabu, si vya nini ulivyoviona, achana navyo. Umeona mwanao utawaza hadi lini?
Wewe unachukulia masiala na mtu unamwona chui live hivi kabisa live. Tena limekuja tu mtu mwenyewe hujajua hata katokea hapa, afu unachukulia masiala. Eti unasema kwamba sijui na nini.
Ila mimi nina habari nzuri ndugu yangu.
Kuhusu nini?
Mimi bwana ndugu yangu kanilipa. Yule mtumiwa wetu yule. Kanilipa mwanangu, yani hapa safi kabisa nishamalizana naye. Yaani hapa mimi mwenzako niko mtamu, yani kila kitu kiko vizuri kabisa.
Ah, hapana. Yaani ndugu yangu mimi nishakujua. Yaani ni yako unanivuta vuta unataka unirudishe tena kule kule kwenye mabalaa. Sasa hilo swala mimi silitaki. Na nilishakuambia kwamba ndugu yangu swala kusema kwamba mimi namdai yule hela jamaa mimi sitaki, nimegaili ile hela basi mimi sitaki. Kwa nini tunashindwa kuelewana kwani ndugu yangu vipi kwani?
Sasa unasamehe vipi ndugu yangu? Sasa hivi yani inaonekana yule jamaa akabadilika na anakupa hela. Sasa wewe unasamehe vipi hela yako? Hivi mali ya mtu kweli mwanangu? Sio kwamba mimi nataka nikupeleke kwenye mabalaa, sawa? Yaani hiki ninachokiongea ina maana mimi namaanisha. Sio, umenielewa? Kama kanilipa mimi atashindwaje kukulipa wewe? Inawezekana ikawa wewe akikulipa au mabalaa kaishi akapotea. Sasa mtu kama kakulipa alafu tena aendelee kukutokea mauzauza ya nini? Kwanza si ushasema familia yenyewe kishirikina ile. Inawezekana alikuwa anafanya vile kwa ajili ile kutunaniliu kutupagawisha tusimdai. Eh? Mimi ninachokushauri tuondoke pale. Sawa, mtani kwake bwana, nimekuja na mimi nilipe changu au vipi bwana? Inawezekana yeye mwenyewe kaamua kubadilika, kaona bora kila mtu amlipe chake mambo yaishi. Si unajua mwanangu, yani wewe inabidi twende hapo pap bwana, kiasi chako naye anakupa. Tunarudi, tatizo liko wapi? Wewe tuondoke mtani kwake, basi kila kitu kinaenda sawa. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Tuone huyo chui kama atakuja sasa baada ya kulipa, sijui chui, sijui huyo jini, tuone sasa akishakulipa atakufuata.
Basi sawa, ina shida.
Hana shida yule.
Ila ndugu yangu bana usije ukanipeleka pabao ujue.
Ah, wewe tuondoke, wewe twende. Yaani mimi siwezi nikakufanya jambo ambalo ndugu yangu najua naenda kupata shida. Yaani hana shida, mimi nakwambia anakupa hela yako. Wewe achana na mambo ya chui, chui sijui kufanyaje. Wewe inawezekana alikuwa anafanya vile ili mradi tu asitupe hela. Lakini mambo yamekaa sawa, mimi nakwambia. Sio FIFA twende. Wewe sasa kwa nini? Bwana vipi ndugu yangu? Ah, safi ulikuwa unatoka nini?
Bwana, nilikuwa natoka kwenye mizunguko yangu. Unajua tena sasa hivi kumekucha ndugu yangu.
Yaani mguu ulikuwa kwako juu.
Kwa kwangu mimi?
Yaani huu mguu wa kwako nimemleta ndugu yangu hapa, nimemwambia bwana twende bwana. Ndugu yangu sasa hivi yule kabadilika, bwana Beka hana shida. Mimi kanilipe hela yangu. Sasa wewe wasiwasi wako wa nini? Sasa nimemleta bwana mambo yetu yale ya madai. Unajua tena.
Bwana huyu ndugu yangu ananiogopa sana.
Ah?
Juzi kati nimekutana naye hapo, kanikimbia, unajua mbio. Hizo mbio zake, yani mguu unafika kisogoni huko.
Bwana. Ah?
Jinsi alivyokuwa anakimbia.
Mimi nimemwambia mimi kashanipa. Tumemalizana ndugu yangu au vipi? Umenipa mzigo. Nikamwambia ndugu yangu twende. Sasa naogopa nini tena?
Nikajiuliza ndugu yangu anakimbilia nini?
Yaani kama chizi rafiki yangu anakimbia kimbia kapagao juu, yani simuelewi hata mimi mwenyewe.
Nikajaribu kumwangaza huku na huku, labda kuna cha ajabu alichokiona, hamna kitu. Ah, kabida mimi niende kwenye mizunguko yangu. Vipi bwana Nduza?
Nashangaa naogopa nini?
Hamna tatizo brother.
Pia mimi.
Haina shida.
Ule mzigo wangu nikupatie. Maana tusiishi kwa maneno neno sana kuliko vitendo.
Umeona ndugu yangu?
Ongea sana.
Umeona hana shida.
Bana, mzigo wetu huu.
Kabadilika huyo. Yaani ana shida kabisa huyu ndugu yangu.
Kila kitu kiko okay.
Umeona mambo? Kuhakikisha mzigo baba, hata kuhakikisha utaki?
Nashukuru sana.
Eh?
Hamna bwana.
Hata kuhakikisha nikwambia.
Ah.
Bwana acha kwa mstaarabu tena.
Mambo ya hela hayo.
Basi sawa, sijui tunaelekea huku au.
Sisi tunarudi tena tulipotoka. Ndugu yangu mwema sana. Poa bwana, sisi tunarudi tulipotoka.
Sijui tunaenda hivi au hivi. Ah, basi haina shida, mimi ngoja nielekee huku. Haya haya. Haya.
Wewe ulikuwa unaogopa bure tu ndugu yangu. Umeona mambo haya?
Ndugu yangu kweli.
Ah, huyo chui yuko wapi? Sijui chui, sijui jini yuko wapi hapa? We nini bwana wewe? Ah.
Huyu nani? Alafu mikono ya kiume. Ah, mume wangu kumbe. Afu una masiara wewe.
Kumbe unanijua, nilikuwa nafikiri labda unijui.
Kuna mtu asiokijua chake.
Kama nilivyokuambia mke wangu kwamba nivumilie siku chache tu, siku chache zishakamilika, kila kitu sasa hivi kiko sawa. Na ndio maana leo nimekuja na bashasha na sura, yani na sura iliyo nawili. Leo nimekuja na habari njema.
Habari gani tena hiyo mume wangu?
Unajua habari njema? Habari njema, yani habari njema ni hiyo habari. Leo nina furaha tele sana mke wangu, yaani dua zako ndo zimeninusuru mimi kuwa na sura kama hii.
Nakuona leo maana una furaha, sio kawaida yako.
Yaani sijui nimenenepa, sijui nataka nikufikie wewe dua zako. Labda nikwambie kitu kimoja, yaani bashasha zangu, furaha yangu, labda nikushirikishe ujue kwamba kinachoendelea ni kipi. Mimi mke wangu sasa hivi nishapata chumba. Chumba kizuri na hakina shida yoyote.
Muongo, maana wewe kwa masiara naye wewe iko chumba umepangia wapi? Basi twende kwa kione mume wangu.
Usiwe na haraka.
Twende.
Nishakwambia tayari nishapata chumba mke wangu.
Msiwe na haraka nini? Mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani.
Basi haina shida mke wangu. Sasa cha msingi hapa mimi labda nikwambie tusiwe na haraka sana kwa sababu tutaondokaje hapa, tutamwachaje hapa ndugu yetu? Tunaondoka sisi, nyuma kashafika. Anaanza kushangaa. Hawa watu wako wapi? Hawa watu wako wapi? Sisi tushahamia kwetu. Haraka haraka, kwani tumekuja kwa wema tuondoke kwa shari? Tumekuja kwa wema tuondoke kiwema.
Kweli mume wangu hapo umefanya jambo jema sana. Kumshukuru kaka kwa muda wote aliotupokea, maana hapa ndo sehemu yetu ya kimbilio letu.
Maana kakako ule mimi namjua yule ana maneno yule. Akianza tantalila zake hapa kama wale waimba singeli nyimbo zenu za zembo hazijulikani, lakini cheki wanapolimwaga vumbi. Mke wangu twende zetu ndani bwana. Au nikubebe?
Ah, bwana.
Nikubebe mke wangu. Hapa.
Toka huko.
Panda bwana mke wangu.
Bwana nini?
Ndio hivyo bwana ndugu yangu. Yaani sasa hivi tuangalie kwanza utaratibu mwingine wa kufanya maisha yapo ndugu yangu. Tukisema tuendelee tu na maisha yale yale ya zamani, tutakuwa tunakosea. Yaani kila siku sisi tuonekane wabaya tu katika mtaani, kila siku tuonekane sisi watu ambao hatufai kweli. Yaani mimi ndugu yangu, mimi nilichokiona yaani mimi naona sasa hivi bora tubadilike. Maisha hadi lini ndugu yangu? Ona mtaani hapa kwanza, kila mtu alikuwa anatuona sisi ni watu ovyo mtaani hapa, watu shangae waseme bwana Tungi na bwana Nduza ndo wale kweli. Kwa sababu huyo nani bwana nani yule Beka yule kaamua kubadilika yeye mwenyewe. Sisi tusibadilike wakina nani sisi? Kila mtu alikuwa anatuona sisi ni watu ambao yani hatueleweki, yani uhuni umekuwa mwingi. Sasa maisha haya ndugu yangu, mimi naona bora tubadilike. Tumenusurika hadi kufa, wewe mwenyewe unafahamu.
Je, mwanangu ile umeongea ni kweli sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nafika hatua yani nikikutana na mtu njiani ananikimbia, si unajua ile kutokana na vitu ninavyofanya, hata kama ndio sisi ni vijana, ila vitu kama hivi ni vya kupita. Alafu ukiangalia unaona maisha tulikuwa tunaishi hapa mtaani, yani kila mtu alikuwa anatutenga. Yani hata mtu kukusaidia inakuwa shida. Sasa haya maisha gani? Eh? Haya maisha gani ndugu yangu?
Umeona, yani pengine sasa hivi ndugu yangu ungekuwa na mke wako sasa hivi tungekuwa na maisha mazuri, lakini ona sasa hivi maisha yetu hivi. Wewe kwenu ndio hivyo kama ulivyosema umefukuzwa. Mimi ndio hivyo sieleweki mwanangu. Muda mwingine sisi tumenusurika hadi yani kurogwa ndugu yangu. Yaani jinsi gani yani kwamba sisi tulivyokuwa tupendwi hapa. Sasa kama tumeamua kubadilika ndugu yangu, mimi naona litakuwa jambo zuri sana. Tubadilike, tufanye maisha yetu. Umeona bwana, mambo mengine yaendelee.
Sasa mwanangu nafikia hatua mpaka mimi nyumbani nafukuzwa rafiki yangu.
Yaani kama mmesema sio narudi mtaani kuomba msamaha, mimi naona sawa tu, halina shida. Umeona bwana? Hilo halina shida. Wewe rudi tu mtaani na mimi mwenyewe nitaenda kwa ndugu zangu nitaomba msamaha, basi mambo yataisha.
Basi sawa, haina shida.
Bwana ndugu yangu tufanye hivi ndugu yangu.
Poa bana. Poa.
Maana da mambo yashakuwa tena magumu haya.
Maana nafika hatua yani hata kumfuata mtu kumuomba msaada yani akusaidii.
Iko wote hapa watatupenda mtaa mzima.
Kweli. Ah, mwanangu wa maisha kweli sio.
Imegeti kama milango ya jela. Sasa bwana Mwamu, kama jinsi tulivyokuambia au tulivyoongea usiku kwamba mimi nishapata chumba kuja kumchukua mwenzangu, tunaondoka.
Ndio. Mimi ni washukuru. Ila pia niwatakie maisha mema huko mnako elekea. Kwa hapa mlipofikia. Kwanza mimi nafurahi sana. Na moyo wangu uko mweupe. Pambana Mwamu, pambana kadri ya uwezavyo, ili mradi yasije yakatokea mambo kama ya mwanzo.
Najua Mwamu, dua zako ndio zimesababisha mpaka mimi nipambane, zimenipa jitihada na ujasiri na nguvu ili kumlinda mke wangu, na pia nipambane mke wangu aweze kuniheshimu, maana huwezi kuheshimika ndani bila pesa au bila mafanikio yoyote. Mwamu, kwa moyo wako uliotufanyia sisi hifadhi kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu, ni wachache waliokuwa na moyo kama wa kwako kumpokea dada yake aliyotoka kwa mume wake, kwa sababu kama ni mwingine sasa hivi angesema hii hapa mali ni ya kwangu mimi, huyu anakuja ataka tugawane tena, lakini wewe hukuwa na moyo huo,
Ni moyo mkunjufu, mkunjufu, so mkunjufu, mkunjufu.
ukasema nimpokee mdogo wangu japo ana mume wake, na mimi pia ukanipokea kwa matatizo ambayo niliokuwa nayo. Mwamu, unapaswa kule, ni kweli una moyo wa kipekee sana kama malaika.
Hebu angalia. Umeona eh?
Nimemwona
Umeona chombo eh?
Lula
Sasa Mwamu, mimi nikwambie, ulikuwa unanipa shida. Unanipa shida ya kufanya kazi za ulinzi nyumbani na kazini. Mimi ulikuwa ni wakati mgumu hapa kumlinda mtu, na kama unavyojua binadamu hachungwi, kwa sababu hiki chombo, alafu huyu ni binti mwanamke, anaweza kashawishika mtu, umeelewa bwana? Na hapa kulikuwa na vitu vinapita pita vinanisumbua mimi namna gani, na kila kichungulia umeona? Lakini nikasema Mwamu anavyopambana na mazingira alivyo, ipo siku mambo atatulia.
kweli Mwamu. Sasa ili tusichelewe sana, nilikuwa naomba ili tuwahi akafanya mazingira ya usafi usafi pale nini.
Mimi ni kama mzazi sasa hivi, yaani huyu mimi kama mwanangu, kwa sababu hapa hatuna baba wala mama, umeelewa?
Kweli.
Na hapa nyinyi ni nyumbani, mwende mpambane, muishi maisha yaliyo nyoka. Dada, jitahidi kumuombea sana dua mumeo. Yaani kila anapotoa mguu uwe midua kwa Mwenyezi Mungu, midua mingi, akiinua mguu tu midua. Sio unataka kijola tena, oh, mume wangu masikioni tena, mimi nataka kijola, sijui mwenzangu kavaa kijola kipya, sijui nini. Anapoinua mguu, Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu apate riziki, apate hela, mimi nivae vijola vizuri vya kupendeza, vijola vipya, vijola pambe kwa baba Beka, sijui huko anakouza huko, na mimi nipate kwa bwana Bige huko. Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Ndio watu wanavyofanya. Midua mingi. Yaani dua kama punje za mchele. Hapo mambo yanakwenda hivi kwenye mnyoko kama lula. Unanielewa eh? Basi mimi niseme nimefurahi sana, na hata hivyo niwatakie safari njema. Basi hana tabu bwana mwangu.
Haya, ubaki na maisha mema.
Haya dada. Mimi bwana nina safari yangu mingi sana hapo kwa sababu mambo yashakuwa mengi.
Si mke wangu nikusaidie. Kwa nikusaidie bwana mke wangu.
Mimi naingia zangu ndani mambo yangu.
Mbege yenyewe kama umeweka nini? Umeweka kichwa cha mtu.
Wanashindwa kupiga michomoko yangu hapa mimi. Sometimes mtu na bwana na upiru nini? Kuna dada ndani, shemeji. Hata kupiga mchomoko mtu anashindwa.